Kwanza tu kuja huku, bomba la gesi hili limefika mahali fulani pia limediverge kwenda hivi, na upande huu wote ni airport, wote wamejenga kwenye airport, eneo la airport wote hapa. Huku tumepakana na Mtwara Girls, sio mbali sana kutoka tulipo na Mtwara Girls, lakini bado uwanja umeendelea hivyo, na kwa hivyo bomba la mafuta limepita hapo, maana haya yote ni airport, alafu limeenda limekunja kwenda hivi, kuna eneo la airport kule mbele tumepakana na barabara ya lami kwa mahali fulani hivi, lakini bado sehemu kubwa ni uwanja wa ndege.
Wataleta mvuto pia kwa hawa wanaojenga huko.
Ndio.
Watakuwa wamesababisha, kwa sababu najua ukiweka alama kama hiyo hiyo wameiweka kwamba mwisho wetu wa mafuta ni hapa.
Naam.
Hawa huku wanakuwa comfortable kwamba mpaka wa mafuta unaishia hapa.
Wako salama. Wako salama.
Kwa hiyo huyu amevamia, amesababisha na wale wananchi wajisikie kama wako huru. Kwa hiyo kuanzia ile design ya kuweka hili bomba la mafuta limeleta mvuto pia kuongezea watu wa comfortable.
Ndio.
Na kama nilivyokuwa nasema kwamba hii haitaweza kukubalika. Na mimi nirudie tena niseme TPDC, unaona, na TAA na wale wataalamu wetu kwenye wizara waje wakae, lakini kikubwa waone namna ya kuliondoa hili bomba, kwa sababu hizi ndege zitakapokuwa zikishuka hapa zinaweza zikafuta safari zake wakigundua kuna bomba la mafuta. Na mimi mnavyojua kabisa bomba hili pia ni hatari. Kwa hiyo waje waliangalie, na mimi kama nilivyosema kwa kipindi hiki cha mwezi mmoja mimi nitakuwa narudi hapa kuona, na hiyo taarifa ya kikao cha kuona namna ya kufanya ili tuweze kuipata na sisi tuchukue hatua. Hakuna namna. Lakini kwa wananchi sio sahihi kukaa kwenye eneo ambalo ni la airport. Mimi nafikiri wajiandae waondoke, kwa sababu sheria ziko wazi, eneo la airport linajulikana, basi tutachukua hatua. Wapishe. Ni bora wao wenyewe wakajipanga wapishe. Hakuna namna. Mimi ndio naagiza namna hiyo. Kwa sababu maeneo haya ya airport, maeneo yote nchini lazima tuyaheshimu. Mpango wetu sisi kama serikali ni kupanua ili huduma ziongezeke. Tutashindwa kupanua viwanja vyetu, ifike siku uwanja uwe ni wa kimataifa. Sasa hatuwezi kuwa na majengo ambayo yako kwenye eneo ambayo sasa sisi tulikuwa na eneo la kutosha, alafu baadaye tuone tushindwe kufanya shughuli za kupanua uwanja. Hii haitakuwa imewezekana. Kwa hivyo lakini niwaombe tu sana watendaji wa serikali maeneo mbalimbali, kwa sababu hili bomba kuliweka hapa huku wakijua kwamba ilikuwa ni watu makosa. Ilikuwa ni makosa, watu wana design wanakuja kimya kimya, na niombe wajaribu kuwasiliana pia na viongozi wetu walioko kwenye ngazi ya mkoa huko, ngazi ya wilaya. Mimi naamini kabisa ofisi ya mkuu wa wilaya kama ingeshirikishwa wakati ule wana mpango wa kuweka ile bomba, haya matatizo yasingetokea. Watu wanakuja, wataalamu wanafanya kazi kimya kimya, hawafanyi mawasiliano na wilaya, hawafanyi mawasiliano na mkoa. Na sisi kama serikali ni jambo, ni kitu kimoja. Unaona, wasione kwamba kama wote TPDC ni wao wako peke yao. Kwa hiyo lazima wafanye consultation. Nafikiri na kwenye jambo hili mkuu wa wilaya arrangement atakayofanya kiongozi wa uwanja wa ndege akushirikishe ili tuweze kufuatilia pia kwamba tunakuwa na kikao ambacho kinakuja kutupa majibu ya namna ya kutatua hapa. Shirikisheni wilaya. Wana information za kutosha, wana vyombo vyote. Kamati ya ulinzi na usalama ipo hapa, itawasaidia sana. Tulimalize hili. Yeah, mimi naona hivyo. Na hawa wamesababisha wananchi waje kujenga hapa kwa sababu wameweka hizi beacon azifu. Sasa wananchi wanajisikia eneo la uwanja linaishia huko na huku walijiona wako huru. Sasa lakini kuna mtu amedanganya hapa, amedanganya TPDC hawa, inawezekana na wao hawakuwa tayari kushirikiana na watu wengine na viongozi ambao wako kwenye wilaya. Alafu matokeo yake wako watu pia kwenye halmashauri, na ninawaonya wale wataalamu walio kwenye halmashauri upande wa ardhi, sio sahihi kuwagaia wananchi maeneo wakajenga wakati wanajua maeneo yale yana matumizi ya serikali. Sio sahihi. Na watu wachukulia hatua tu. Sababu huwezi kummislead mtu akaja akatumia kipato chake kujenga nyumba ambayo anajenga kwenye eneo sio sahihi. Na wao lazima tuwashughulikie. Na hili fuatilieni tu. Kama tutampata individual yupo na alikuwa mzembe au kwa makusudi, na yeye mwenyewe lazima tumchukulie hatua.